Program Officer wa benki ya mkazi wa Benki ya Maendeleo Tanzania, Benki ya Maendeleo Afrika Tanzania, Architect Elius Mwakalinga, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mhandisi Patrick Mfugale, Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, viongozi na watumishi wengine wa serikali mlioko hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kuelezea furaha nilionayo kusaini mikataba mitano ya mikopo ya masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika yenye thamani ya dola za Marekani milioni 495.59. Hizi ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 1.14 kwa ajili ya kufadhili miradi mitatu ya maendeleo kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza utahusisha dola za Marekani milioni 271.63 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Mahali hapa tulipo, uwanja huo unafanana na nadhani umewekwa hizo posta upande wa kushoto wa kwangu kule, ukiangalia uwanja utafanana vile, lakini baadaye tutakuja kutolewa maelezo vizuri na wahusika tuko nao hapa. Namba mbili inahusisha dola za Marekani milioni 168.76 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Horohoro mkato Lungalunga. Lungalunga pale ndo mpakani kati ya Tanzania na Kenya mpaka Malindi upande ule kule wa Kenya. Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Na namba tatu, dola za Marekani milioni 55.2 kwa ajili ya programu ya utawala bora na kuendeleza sekta binafsi. Hela hii ni msaada wa kibajeti unaotolewa na Benki ya Maendeleo Afrika na kuingizwa mfuko mkuu wa serikali. Ni mkopo pia wenye masharti nafuu. Kusainiwa kwa mikataba hii kutaiwezesha Benki ya Maendeleo Afrika kuipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikopo yenye masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 198.863 kupitia dirisha la African Development Bank ADB window, dola za Marekani milioni 246.96 kupitia African Development Fund ADF window na dola za Marekani milioni 50 kupitia African Growing Together Fund, mfuko wa serikali ya China unaosimamiwa na Benki ya Maendeleo Afrika. Huo ndo mgawanyo wa hela hizi ambazo tutazipata kama mkopo wenye masharti nafuu kupitia kwa wenzetu wa Benki ya Maendeleo Afrika. Ndugu washiriki, napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kudumisha mahusiano mazuri baina ya Benki ya Maendeleo Afrika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhusiano huu umefanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo ya uchukuzi. Na kama ambavyo nimetaja hapo awali, miradi hii ukiangalia kwa mtu yoyote wa kawaida, ukitaja kujenga uwanja wa ndege wa kisasa, kuunganisha barabara ambazo huwa zinaitwa ziko kwenye corridor ama wengine Kiswahili kizuri wanasema ushorobo wa kando kando wa bahari ya Hindi. Kumbuka barabara hii ni kiungo cha barabara inayotokea Mtwara mpaka Dar es Salaam na kutokea Dar es Salaam kwenda Tanga na mpaka mpakani kati ya Tanzania na Kenya. Sasa barabara hii unaijenga kwa kiwango cha lami yote. Kwa hiyo mtu ataendesha gari lake kutokea Mtwara mpaka mpakani mwa Tanzania na Kenya Bila kukanyaga barabara ya vumbi. Na si hivyo tu, pale Pangani kuna kivuko kikubwa kinahudumia upande mmoja na wa pili. Sasa kivuko hiki kinaenda kuondolewa na linajengwa daraja kubwa la nusu kilomita. Daraja hilo litaunganisha upande huku na upande ule kule. Feri zinazohudumia pale kwa sasa hivi zitachukuliwa na kupeleka maeneo mengine yenye mahitaji. Unaweza ukaona faida kubwa ya mradi huu kwa taifa letu. Na barabara hizi ndizo miundombinu ya kimkakati na mazingira mazuri ya kufanya biashara na kukuza uchumi wa nchi. Tusidanganyane na maneno ya mtaani ya kuokoteleza kuwa uchumi wa nchi utajengwa kwa vitu visivyoonekana vya gizani. Hayapo. Miundombinu hii tunayojenga kama uwanja wa ndege, miundombinu ya barabara na msaada mzuri tunaopewa wa kibajeti na wenzetu hawa kuingia mfuko mkuu wa serikali, kwa sababu zile milioni 50 dola za Kimarekani hizi wanatupatia zinaingia mfuko mkuu wa serikali, alafu sisi tunaamua tuzipeleke wapi. Na kwa umakini tulionao sasa hivi, hela hizi tunazielekeza kule mnakojua, sekta ya afya, elimu na maeneo mengine ya kimkakati. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kwa niaba kama nilivyosema ya wizara yetu, kwa niaba ya waziri wa fedha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutukubalia na mpaka tumefikia hatua hii. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa serikali kwa Benki ya Maendeleo Afrika kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za uwekezaji katika miundombinu ya uchukuzi itakayowezesha Tanzania kufikia azima yake ya kuwa kitovu cha biashara au usafirishaji katika ukanda wa mashariki na kusini mwa Afrika. Baadhi ya barabara zinazoendelea kutekelezwa Tanzania bara kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo Afrika ni pamoja na barabara ya Tabora Koga Mpanda yenye kilomita 342.9, barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye kilomita 66, mradi wa awamu ya pili ya mabasi yaendayo kasi ile kule Mbagala ile mnaiona inajengwa ile yenye urefu wa kilomita 20.3, Kabingo Kasulu Manyovu, hii ni barabara ya kutokea Nyakanazi kwenda Kigoma na Manyovu ambapo ni mpakani na Burundi yenye kilomita 260, barabara ya kuzunguka mji wa Dodoma tulisaini kipindi fulani pale Hazina yenye kilomita 110.2. Hii ni barabara yenye kilomita 110.2, barabara ya njia nne. Yaani unapoiona Ali Hassan Mwinyi, kwa mnaoijua Ali Hassan Mwinyi, kilomita hesabu kilomita 110 ndio unajengwa Dodoma, kuzunguka mji wa Dodoma wote ule pale. Sio kitu kidogo. Na tunadhani, naomba isichukuliwe ndivyo sivyo, tunadhani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki hii barabara itakuwa ni kubwa ya njia nne kuliko nchi nyingine yoyote. Na kwa upande wa Zanzibar, Benki ya Maendeleo Afrika inafadhili ujenzi wa barabara ya Bububu Mahonda Mkokotoni yenye kilomita ya 31 na barabara ya kuunganisha vijiji vya Zanzibar zenye kilomita 21. Kwa hiyo wamesambaa bara huku mpaka na Zanzibar kutusaidia, kwa sababu sisi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya barabara ambazo zimekamilika kujengwa, niliomba tu niyataje haya yote ili mpate historia vizuri, uhusiano tulionao kati ya sisi serikali na Benki ya Maendeleo ya Afrika, kuwa wametufadhili na barabara zingine ambazo sasa hivi zimeshakamilika tunazitumia. Mnaweza kuwa mnapita msijue zimejengwa na nani, lakini zilijengwa kwa msaada waliotupatia kwa mkopo wenye masharti nafuu. Ya kwanza ni barabara ya Arusha na Manga yenye kilomita 105. Hii inatuunganisha moja kwa moja na wenzetu wa Kenya pale Namanga. Kabla ya ujenzi wa ile barabara kalikuwa ni kanjia kadogo sana hivi, kamekwisha, hakana hadhi hata ya kuitwa trunk road. Kamefumuliwa kote, ikajengwa barabara ya kiwango na vizuri zaidi ifanane na ya upande wa pili wa Kenya, kwa sababu ni kama wao walikuwa wameshajenga ikawa ni nzuri kuliko ya upande wa kwetu. Hii imeshakamilika na sasa hivi inafanya kazi. Barabara ya Singida Babati Minjingu yenye kilomita 223.5. Hii kabla ya hapo ilikuwa ni ya vumbi.
Na barabara ya Iringa Dodoma yenye kilomita 260, na hii kabla ya hapo ilikuwa ni vumbi. Zote hizi zimekamilika, zimeshazinduliwa na sasa zinatumika. Na kuna barabara ya Tunduru Mangaka Mtambaswala yenye kilomita 202.5 na Mtumbo Tunduru kilomita 193.0, Dodoma Babati kilomita 188.1, Arusha bypass wanaita barabara za Pete bypass kilomita 42.4 na upanuzi wa barabara ya Sakina Tengeru yenye kilomita 14.1. Kwa aliyekwenda Arusha hivi karibuni akiwa anasafiri kutoka Arusha kuja Moshi, iko barabara imejengwa kwa njia nne, ina kilomita 14.1. Hii nayo tulipata mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani wanatusaidia sana kwenye ujenzi wa miundombinu ambayo sisi kiuchumi tunasema ni miundombinu wezeshi kwenye mazingira bora ya kufanya biashara lakini na kukuza uchumi wa nchi. Ndugu washiriki, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato na ujenzi wa kipande cha barabara ya Bagamoyo Pangani kwa kiwango cha lami utaisaidia serikali kuziba pengo la miundombinu ya kuchochea kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kupunguza umaskini na kuongeza utalii. Utekelezaji wa miradi hii utaimarisha shughuli za uchukuzi na utaongeza faida za mtangamano wa Tanzania kikanda pamoja na mataifa mengine. Aidha, shughuli za miradi hii zinajumuisha kuzijengea uwezo wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kama nilivyosema pale awali, tunakopa tena mkopo wenye masharti nafuu. Uwezo wa kukopa tunao. Waziri keshasema mara nyingi, na mimi kwa kuwa ndo mlinipa nafasi ya kushikilia hicho chungu, naomba na mimi mnielewe kuwa uwezo wa kukopesheka tunao na tunatakiwa kukopa zaidi ya hapa, na spidi sio nzuri ya kukopa, tunatakiwa tuongeze zaidi. Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakipotosha uwezo wa nchi yetu kukopa ama nchi yetu kukopesheka, wanaweza wakasubiri sana wakaishia kupata patupu, kwa sababu uwezo huo tunao, na ieleweke kuwa nchi yetu inakaguliwa kimataifa na kila mwaka mwishoni mwa mwaka, hasa mwezi wa 11, iko timu mahususi ambayo huwa inaungana na timu ya serikali na wadau wote, tunakagua deni letu kuona kama ni himilivu kwa muda wa sasa, wakati na muda mrefu. Deni letu ni himilivu na nafasi ya kukopesheka ni nzuri sana na linahimilika. Mkihitaji kupata takwimu za kitaalamu au mkataka tuwafanyie semina peke yake kuwaelezea deni la serikali ni lipi, Wizara ya Fedha iko tayari kufanya hivyo, kuliko watu kuwa wanaenda wanapotosha huko mtaani kuwa serikali sasa deni lake limekuwa kubwa, haikopesheki tena. Na kizuri sana tunakopa, mnaona hela tunazipeleka wapi. Tunachokifanya leo ni mashuhuda, uwanja wa ndege Dodoma Msalato ni kitu ambacho obvious kila mtu anakubaliana nacho. Ujenzi wa barabara na daraja la Pangani pale, kuna Watanzania wenzako wako maeneo yale kule wanahitaji hii huduma. Sidhani kama utawafilisi wao wasipate fursa hii, lakini kwa mtizamo wa nchi nzima barabara hii inakuwa ni ushorobo, zinaitwa corridor, ambazo kwenye mpango wa miaka mingi sana ya serikali ni sehemu ambazo zimeshawekwa kipaumbele zijengwe kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fursa kiuchumi, inalipa sana kwa sababu nawajengea Watanzania na wawekezaji wengine mbalimbali wa kimataifa kutumia fursa hiyo ya miundombinu kufanya biashara zao. Sehemu ya mkopo itatumika katika kutekeleza sehemu nyingine ya mkopo itatumika katika kutekeleza programu ya utawala bora na kuendeleza sekta binafsi ili kujenga mazingira wezeshi ya kiuchumi na uwekezaji kwa sekta binafsi nchini. Utekelezaji wa programu hii utasaidia kutatua changamoto zilizoainishwa katika Blueprint For Regulatory Reforms kuhusu masuala ya kodi, usajili wa biashara na utoaji leseni. Msisitizo utawekwa katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili kuchochea maendeleo ya sekta binafsi, usimamizi wa fedha za umma kwa ajili ya kuongeza uhalisia wa bajeti na kuimarisha utulivu wa kiuchumi, na tatu, kuboresha mifumo ya ununuzi wa huduma za ukaguzi wa mali za umma. Hayo ndo maeneo mengine matatu ambako zile fedha za msaada wa kibajeti zitaelekezwa. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza, napenda kutambua kwamba maandalizi ya nyaraka zilizowezesha kusainiwa kwa mikataba hii leo yamehusisha juhudi za watu wengi na masaa mengi ya kazi. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja ambaye juhudi zake zimewezesha kusainiwa kwa mikataba hii mitano leo. Mwisho napenda, lakini si mwisho kwa umuhimu wake, ningependa kuwajulisha kuwa wale wenye sekta ya ujenzi, hasa Katibu Mkuu Ujenzi Architect Mwakalinga pamoja na mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania, kuwa hawa ndo watekelezaji wa hii miradi tunayohitaji hapa leo mikononi mwao. Sisi Wizara ya Fedha kazi yetu ilikuwa ni kufanya uchambuzi wa kuchukua mkopo huu ama kutouchukua, ili mradi tu sheria ya mikopo, dhamana na misaada iwe imezingatiwa. Ndio jukumu la Wizara ya Fedha na Mipango. Sasa tukishauchukua mkopo huu tunaupeleka kwa watekelezaji ambao ni sekta yenyewe ya utekelezaji, ndo Mhandisi Mfugale pamoja na Architect Mwakalinga ndo wenye dhamana ya kusimamia sekta hiyo. Kwa hiyo tutawapelekea kwa utaratibu ule ule tu wa kuzingatia matumizi za fedha ya umma, iko sheria yake. Fedha sheria ya manunuzi ya umma ipo sheria yake, na sheria zingine zote ambazo zinatakiwa kufuatwa, kwa sababu hela ya umma haitumiwi ovyo ovyo na utaratibu wake. Kwa sisi Wizara ya Fedha tuliuchambua mradi huu, mkopo huu, nadhani ni kwa kipindi cha karibia miaka miwili. Hapa tunaposaini, tuliposaini leo ni zoezi tu mara moja limeisha, lakini kama ukijua kuna watu wamefanya kazi zao kwa kipindi cha miaka miwili. Nao ni Wizara ya Fedha pamoja na wadau wenyewe ambao ni Wizara ya Ujenzi pamoja na Wakala wa Barabara Tanzania na wenyewe wataalamu kutoka Benki ya Maendeleo Afrika. Tulishirikiana nao kwa kiwango kikubwa. Binafsi ninawapongeza na kuwashukuru sana. Ilikuwa sio zoezi jepesi, ilikuwa ni gumu, maana tunaangalia kwa umakini mkubwa ili sheria izingatiwe, lakini mkopo usije ukawa na athari kwa upande wa serikali. Huo ni mkopo ambao unakubalika kwa sheria za nchi, lakini pia usije ukaumiza, ukawa ni mkopo ambao haulipiki. Hapana, ni mkopo ambao unalipika kwa sababu ni wenye masharti nafuu, unaongelea kuulipa ni karibia miaka 40 huko. Kwa hiyo hiyo kazi ilifanyika na ikakamilika kwa timu ya wataalamu kufanya kazi yao na mimi mwenyewe nikiwemo. Kwa hiyo dhamana nimeibeba kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango kuwa tuliupitia na mkopo ukaonekana ni mzuri, unafaa na wenye tija kwa nchi yetu, na hatimaye leo tumeruhusiwa kuchukua kiasi hicho cha fedha trilioni 1.1. Ni hela si ndogo, ni hela nyingi sana kwa nchi yetu. Na miradi ndo hiyo kama mnavyoiona, ni miradi ambayo kila mtu ukimwambia nafikiri anaweza akaelewa. Kwa hiyo nawapongeza na naomba mniruhusu sasa niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Planning, Architect Elias Mwakalinga, Permanent Secretary, Minister of Works, Communication and Transport, Engineer Patrick Mfugale, Chief Executive, Tanzania National Roads Agency, TANROADS, the representatives from the Central Bank of Tanzania. We have government officials from across the government, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, habari za asubuhi.
I am greatly honored to represent the African Development Bank Group at this signing ceremony of the three priority projects of the fifth phase government of the United Republic of Tanzania. These are, as you heard already from the Permanent Secretary, the Msalato International Airport Construction Project in the Dodoma region, which will cost, or for which we are signing 271.63 million US dollars. The multinational Bagamoyo Horohoro, and on the Kenyan side, Lunga Lunga to Malindi Road project. This is phase one of that project, for which we've just signed loan agreement in the amount of US dollars 168.76 million. And then finally, the Good Governance and Private Sector Development Program, phase two, the loan program amounting to 55.2 million US dollars. Ladies and gentlemen, all the three projects for which we have just signed the various loan agreements are aligned with the Tanzania's Vision 2025, which is the document currently guiding the economic transformation of the country through the year 2025. As you're aware, the objective of that vision is to awaken, coordinate, and direct the Tanzanian people's efforts, minds, and their national resources towards those core sectors that will enable the country to attain its development goals and withstand the expected intensive economic competition ahead. On the part of the African Development Bank Group, the three projects for which we've just signed the loan agreements, these are also consistent with our corporate priorities of having a more integrated continent, of modernizing the systems of financial and economic governance across the continent, and of supporting the development of a resilient private sector, and finally, of improving the lives and the quality of lives of our people on the continent. The signing of the five loan agreements will increase the total ongoing portfolio of the African Development Bank Group to 2.38 billion US dollars. Of that amount, investments in the transport sector account for approximately 62% of the portfolio at the moment. Let me briefly touch upon the three projects for which we're here. Msalato International Airport. This, as you heard from the Permanent Secretary of the Ministry of Transport and Planning, this is a greenfield project. In other words, it's building a brand new facility from the ground up. The airport project involves the construction of a high capacity and self-sustained airport with an access road, a terminal building, a 3,600 meter runway and associated aprons and taxiways, as well as related essential landside and airside services and facilities required for its operation in compliance with international standards. Other operational features will include fuel distribution, water supply systems, electrical power distribution substations, and the firefighting service. The airport infrastructure is expected to accommodate the predicted fast-growing air transport needs of the country. Construction is expected to take approximately 4 years, with an expected annual capacity of approximately 50,000 aircraft and up to 1.5 million passengers, most of which are predicted to be international. It is estimated that the airport will benefit ultimately 300 million passengers, as well as global trade networks, particularly business travelers and tourists. Ladies and gentlemen, much like the government, the African Development Bank believes that an expanded air transport network in Dodoma, right in the middle of Tanzania, together with the ongoing high-speed railway construction on the Central Corridor, are necessary infrastructure investments to help unlock and disperse spatially the development of this country to the countryside. This will strengthen the city's potential as a strategic growth pole in keeping with Tanzania's national development aspirations of fostering shared growth for all the regions of the United Republic.
The project design includes complementary interventions, notably institutional capacity strengthening for Tanzania Airports Authority, the Tanzania Civil Aviation Authority, TANROADS, Accident Investigation Bureau at the Ministry of Works, Transport and Communication, as well as several others I haven't talked about. Now, going to the second project, again, just briefly, we had the details already from the Permanent Secretary, the Minister of Work, of Finance. The road project from Bagamoyo to Horohoro on the Tanzanian side and Lungalunga to Malindi on the Kenyan side is a key component of the East African Transport Corridors Network, connecting Tanzania and Kenya. Producers, manufacturers, traders will be able to move goods more quickly and cheaply on that road. In addition, farmers and fishermen will benefit from improved access to local and regional markets and amenities, including better schools and health centers. The project's development objectives are to promote trade and regional integration and to contribute to the country's social and economic development, poverty reduction efforts, and as you heard from the PS, enhancing tourism by providing improved transport infrastructure. Specifically, the project will improve road transportation services between Tanzania and Kenya by reducing travel time, vehicle operating costs, decreasing traffic congestion, and improving safety and the urban sections along the road project. Ladies and gentlemen, due to the massive investment requirement, the project shall be implemented in phases. So this first phase involves the construction of 175 kilometers of road sections. That is 121 kilometers from Mkanga, Pangani to Pangani in Tanzania, and 54 kilometers of the Mombasa-Kilifi road section in Kenya. Road integration remains a key priority for both Tanzania and Kenya, and the improvement of the road networks between the two nations is of paramount importance, according to the heads of state of both countries. This particular project will boost regional integration in East Africa by reducing transit times, facilitating trade, and it will provide a direct link between the ports of Dar es Salaam, Tanga, and Mombasa, thereby providing alternatives for traders and enhancing competition and efficiency, boosting rural productivity and stimulating the blue economy. Besides the road construction, the project will provide a complementary supports, including the construction of a bus terminal and tree planting, training unemployed youth, various advisory services, as well as a road accident emergency response and project management component. Finally, the last project for which we've just signed agreements, which is the Good Governance and Private Sector Development Program, or just simply put, as the Commissioner told us, budget support. It's an easier way to put it. This program supports the government of the United Republic of Tanzania in its critical reforms to promote private sector investments while addressing constraints affecting the business regulatory regime and service delivery as outlined under the blueprint for regulatory reform to improve the business environment of the country. The program will also contribute to the government's efforts to strengthen good governance and promote private sector-led growth and economic development. By strengthening the regulatory framework, Tanzania's private sector will have the required incentives to fully participate in the global economy, particularly in cross-border growth-enhancing and transformational investment opportunities. The support from the African Development Bank Group will bolster ongoing reforms undertaken by this government that have identified as critical for the participation of local and foreign investors across different sectors of the economy. This phase two of the program actually builds on an earlier phase one, which supported, among other things, the development of an arrears management strategy and its operationalization, as well as the adoption of a central budget management system. The latter has resulted in improved budget planning, execution, and reporting. The proposed operation This one, phase two, will support these reforms to improve public sector oversight, accountability and transparency, as well as institutional capacity to manage public resources efficiently. The operation forms part of the African Development Bank's continued engagement with the government of Tanzania through policy dialogue for accelerating Tanzania's socio-economic transformation and ensuring that economic growth is inclusive and sustainable in line with the UN Sustainable Development Goals, to which we all subscribe. The funding for this particular project is $55.2 million US, coming from the African Development Fund, which is the concessional window of the African Development Bank Group. Ladies and gentlemen, lastly, I wish to mention that the African Development Bank greatly appreciates the extraordinary effort by the government of Tanzania team, including, obviously, and most importantly, the Ministry of Finance and Planning, the Ministry of Works, the Ministry of Industry and Trade, TANROADS, TCAA, TAA, BRELA, the National Audit Office, and many others not mentioned here, all of whose personnel have significantly contributed to the success of the preparation and appraisal of the various projects. The bank encourages keeping the same team spirit in the course of the implementation of the project so as to achieve the intended objectives within the agreed time frame. Finally, on behalf of the Bank Group, I would like to reaffirm our institution's commitment to supporting the people and the government of the United Republic of Tanzania in their efforts to realize the aspiration to become a middle-income country in the foreseeable future. Tanzania is not just a client of the African Development Bank Group. Actually, as I always remind myself and others, it is a founding member of the African Development Bank Group. Right from the very beginning, Tanzania was there. The relationship between the United Republic of Tanzania and the ADB is deep, and we are extremely honored to be part of that. We are grateful for the continued support of the government and the people of the United Republic of Tanzania, especially under the fifth phase government led by His Excellency President John Joseph Pombe Magufuli. Asanteni sana. AfDB, tunawapenda.
Finance Planning, Architect Mwakalinga, our PS for Works, Alex Mobiro, our Country Manager for AFD, and Dejene. All people here, including the media. Unfortunately, I am very poor in English, so I will talk in Swahili so that everybody understands, and I don't expect questions after that. Now, mimi ni mtekelezaji wa hii miradi miwili. Mradi wa kwanza ni huu wa barabara ya kutokea Pangani kuja hadi Kange kielekea Bagamoyo, kilomita 120, lakini pamoja na daraja la Pangani lenye urefu wa mita 525. Hii ndiyo kazi yangu ambayo naagizwa hapa kwenda kufanya kwa kutumia hela hii, na hela hii nitatumia bilioni 448.6 kwa ajili ya hiyo daraja, kwa ajili ya hiyo barabara na kwa ajili ya hizi alizosema country manager wa ADB, zile tunasema complementary social responsibility issues. Kwa mfano kasema hapa mambo ya hospitali na vitu vingine ambavyo mradi huu uta provide. Kwa hiyo hii ni hela ambayo Sisi tumepewa katika fungu hili ambalo leo mmesaini. Serikali ya Tanzania katika mradi huu inachangia asilimia 13.03, ama kwa figures ni shilingi bilioni 58.473. Kwa hiyo serikali ya Tanzania na yenyewe pamoja na kwamba inakopa, lakini inatoa yenyewe mfukoni mwake bilioni 58.7. Katika hizo zingine zitasaidia kulipa fidia, ambayo fidia tuna expect iwe karibu bilioni 10, na zingine hizi serikali itakuwa inalipa kadiri certificates za makandarasi zinavyokuja. Sasa tuko wapi sasa hivi katika mradi huu? Hivi tukitoka hapa na kama ADB watakuwa wametoa no objection ya documents za kutangaza tenda ambazo tulipeleka kwao tarehe 28 mwezi wa pili, tukitangaza kesho, kazi hii itakuja kukamilika miaka mitatu baadaye. Tutakuwa tumemaliza daraja la Pangani na tutakuwa tumemaliza barabara yenyewe kwa kilomita 120 hadi pale Ukange katika miaka mitatu ijayo. Lakini kutoka Pangani pale hadi Tanga mjini, serikali yenyewe inajenga kwa hela yake zile kilomita 50. Mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, nimesema hapa fidia ni shilingi bilioni 10.3, na bila kuangalia wewe katibu mkuu wa fedha, kwa sababu tunategemea hapa tunaweza kumpata mkandarasi mwezi wa 5, na hatungetaka mkandarasi sasa aende pale asimame kwa sababu ya fidia, hatujaondoa watu kwenye maeneo yale ambayo ni ya kwao. Nafikiri huu kwa maana ya mradi ndipo hapa tulipo, isipokuwa ukiangalia hizi kuta tumekuwekeni michoro itakayoonyesha picha halisi ya hilo daraja na hayo mabarabara yatakavyokuwa baada ya kujengwa. Nimesema miaka mitatu baadaye, nikaassume kwamba ugonjwa wa siku hizi ambao unafanya tusipeane mikono hautakuwa umetuaffect. Niseme mradi unaofuata huu wa mradi wa uwanja wa Msalato. Serikali imehamia Dodoma na watu wote sasa tunabidi kuwa Dodoma na wageni wote wanatakiwa kuwa Dodoma. Estimate zetu tulizopiga sasa hivi kwa miaka 15 ijayo ni kwamba tutahitaji uwanja unaweza ku accommodate watu kama alivyosema ADB hapa milioni 1.5 na international, na ninaposema international maana yake wageni tu, bado wale wa humu humu ndani. Na sasa huwezi kuweka kulijenga hilo liuwanja kwa sasa hivi. Sasa hivi utakosa hela. Kwa sababu sisi serikali imechangia, lakini pia na tumekopa, na hela tuliyopata inatosha kujenga uwanja wenye urefu wa kilomita 3.6 na kujenga mambo mengine yote including drainage, taxiways, apron na hata terminal building kwa ajili ya kuweza kuaccommodate watu au niliosema milioni 1.5 mwaka.
Kwa miaka 15 ijayo. Wakati huo huo, serikali itafikiria kupanua uwanja. Kwa sasa ndege zitakazoruhusiwa miaka mitatu minne ijayo zitakuwa ni zile wenzangu wa TCAA au TAA wataeleza vizuri zaidi mkiwa mnaangalia humo kwenye mapicha. Wanasema unaweza ku accommodate Dreamliner 17 kwa wakati mmoja na unaweza ku accommodate Airbus 380 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na baada ya hapo tukiona mahitaji yanakuwa makubwa, sasa tumeweka provision huu uwanja uweze kupanuliwa kuja kuwa kilomita 4.5 na baadaye na upana wa mita 75 badala ya mita 60 ambazo tutazijenga kwa sasa. Ingawa provision ya kuja kuaccommodate haya mambo tutayafanya kwenye phase hii ambayo tunaifanya sasa. Katika mradi huu hapa nimegawiwa shilingi bilioni 757.78 kwa ajili ya shughuli hii ya kujenga uwanja wa Msalato. Serikali yenyewe itachangia bilioni 133.33.03 ama 17.5%. Kwa hiyo serikali nayo itachangia na sisi tunafurahi kwa sababu serikali itachangia na inakopa pia, na hata huo mkopo ni hela yake. Na tumehakikishiwa hapa kwamba tunakopesheka na katibu mkuu mwenye dhamana ya Wizara ya Fedha, hatuna tatizo, na pengine tutakapoanza kuutumia huo uwanja tayari tutakuwa tumeanza kulipa hili deni. Kwa hiyo kwa hapa wapi tulipo, tumetangaza tenda mwezi wa pili tarehe 15, tarehe 13 mwaka huu, na tutapokea hizo tenda tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu, na tunahitaji nao kuanza kazi haraka. Kama nilivyosema, hapa itahitajika fidia ya bilioni, kwa hiyo niseme figa vizuri ili katibu mkuu wa fedha uisikie, ni bilioni 15.42, na hii nayo tungependa ikifika tukisaini na mkandarasi tuwe tumesha walipa wale wahusika, na hakika sasa hivi kabrasha yale ya fidia yapo kwa thamini mkuu wa serikali, ili kusudi sasa thaminishe tuwalipe ili tusikwame, kwa sababu ya hilo labda tukwame tu kwa huo ugonjwa ambao hatutakiwi kushikana mikono. Ladies and gentlemen, naona niishie hapo, lakini baadaye kama mtakuwa na muda, watu wanaohusika na viwanja kutoka TANROADS, kutoka TCAA, kutoka TAA wataonyesheni muonekano wa uwanja wa Msalato utakavyokuwa, na nyinyi muweze ku appreciate. Hata kama wewe utauona, utakuwa umeona kwenye picha. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikia.
Well, thank you very much. Thank you very much. And I think we have a space. We'll just watch some.
Planning, Honorable Dr. Alex Mubiru, the Country Manager for Tanzania, AfDB, Comrade Dejen Demije, sorry if I'm mistaken, Country Program Officer, ADB Tanzania. Maybe I have to start with apology. I love speaking English, but I'm sorry, after Swahili. So allow me to tune into Kiswahili right now. Ndugu zangu mliopo mbele yetu leo, tukiwa wote Tunashuhudia tukio muhimu sana la kusaini mikataba ya kupata fedha kutoka kwa wenzetu wa ADB. Nimeambiwa nitoe neno la shukurani, lakini nilikuwa najiuliza nitoe neno gani la shukurani? Manake Katibu Mkuu Wizara ya Fedha katika hotuba yake ameongea na amerudia sana kushukuru. Kashukuru ADB, kashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ameshukuru na wizara ambazo zitaweza kutekeleza hili. Labda sasa sijui, sikumbuki kama alisema nashukuru sana. Labda mimi sasa niseme nashukuru sana, nawashukuru sana ADB, lakini kipekee nichukue fursa hii kushukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa kipenzi wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kuiamini wizara yetu, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, na hasa pale ambapo ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyo chini ya wizara. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, hasa sekta ya ujenzi, tunashughulika na miundombinu ya barabara, madaraja, lakini hata feri pia, pamoja na viwanja vya ndege. Kwa hiyo ninapoongelea juu ya kuishukuru serikali kwa kuendelea kutusupport, basi ninamaanisha katika maeneo hayo. Lakini labda pamoja na wadau wote ambao mmekuwepo hapa leo, naamini wadau wa miundombinu inayoelekea kuanza kutekelezwa si tu wa Tanzania, ni pamoja na wadau wengine kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa niaba yao, kwa sababu mimi ni ndio accounting officer wa sekta ya ujenzi, pia niendeleze shukurani kwa serikali ya awamu hii ya tano. Lakini kwetu sisi jambo kubwa ni moja tu, kwamba Wizara ya Fedha au serikali kupitia Wizara ya Fedha imeweza kutafuta fedha ambazo kihakika ni mkopo na ambao utalipwa na Watanzania wote. Sasa kwetu sisi ni kwa kuwa tumeaminiwa, ni kuhakikisha jukumu hili linatekelezwa ipasavyo na pengine hela hizi zinatumika kama zilivyopangwa. Mmesikia hapa alivyokuwa akiongea mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mfugale, ambaye wote mnamfahamu maarufu sana, pamoja na daraja lake la Tazara. Kwa kweli ninaamini kabisa kabisa kwamba kwa hili sasa limefika mahali pake. Kwa hiyo hatuchukui muda wala hatuhitaji kukaa kusema macho yote tusilale hata usiku kwa sababu ya TANROADS. Hapana. TANROADS wanajitambua, wanafahamu wajibu wao. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba jambo hili litafanyika kama ambavyo limepangwa na kama ambavyo utaalamu wao unavyo waelekeza. Tumeaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania, tumeaminiwa na wananchi wetu wote wa Tanzania. Hivyo sisi kama wizara lazima tudhihirishe kuwa imani hiyo ambayo mmetupa, hamkutupa kwa maana kutupa kama jiwe, lakini mmetukabidhi deni kubwa sana ambalo tunahitaji kulilipa kupitia kuwatendea kile mnachotarajia Watanzania kukiona. Mwisho, kwa niaba ya watendaji wote kama nilivyowaainisha hapo, wadau wa miundombinu ambao wataitumia na wale ambao watajenga, lakini kikubwa kuliko yote zaidi ni waombe kwamba miradi hii inapoanzishwa ni fursa pia kwenu kuweza kupata kazi. Kuna ajira zitatokea za aina nyingi, lakini kikubwa ni kwamba mara nyingi tunapotoa fursa hizi kupitia wizara, kupitia TANROADS, Watanzania baadhi wasioaminifu huwa wanatuangusha. Kwa hiyo ni kupitia Hadhara hii nilikuwa naomba sana niwaombe Watanzania wajipange vizuri ili waweze kutekeleza wajibu huo na kupata fursa hii ya kujenga. Tunaweza kufanya hivi kwa ku acquire skills kupitia miradi hii, yani kwa maana kupata uzoefu, ujuzi na lakini pia kupata vipato. Sasa sisi kwetu tunataka uzoefu zaidi kama wizara mama, na ndio maana tumeweka mazingira sasa mazuri ya namna gani. Nashukuru kwamba African Development Bank wamekubali kwamba pamoja na World Bank kuwa yale masharti ya kutowatumia Watanzania ambayo yalikuwa yamewekwa makali kidogo, tunaweza kusaini sasa memorandum of understanding ili angalau tuweze kuweka kulingana na yale, yani tunatoa kipaumbele kwa Watanzania, lakini sio kwa sababu yani tunawapendelea nyinyi kwa kuwa ni Watanzania, lakini kwa sababu pia mna uwezo wa kufanya hilo, ila hamkuwa na fursa ya kufanya hivyo. Basi baada ya kueleza hayo, ninaomba kwa niaba tena ya wizara kuwashukuru sana mliopo hapa leo, lakini pia niwashukuru sana Wizara ya Fedha kwa sababu mmeendelea kutupa fedha kwenye miradi yote, na sasa hivi hali ilikuwa mbaya sana ya mvua, lakini bado wizara haikubaki nyuma kutusapoti. Tunawashukuru sana, asante.
Asante sana, asante sana. We are starting with the animation. This is a short clip of the airport, I believe. Msalato Airport.
Hii video itakuwa ni video fupi kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa kiwanja cha Msalato. Hapa tunaona ni jengo la kuongozea ndege ambayo ni control tower. Hii ni muonekano ambao utaonekana kwa juu, control tower pamoja na jengo la abiria. Hii ni maeneo ya parking. Uwanja utakuwa na uwezo wa magari, parking ya magari 442, mabasi 70 kwa wakati mmoja. Kama unavyoona, haya ni passenger boarding bridges ambazo ziko 5 kwa sasa kwa awamu hii. Kwenye ujenzi wa kiwanja cha ndege kunakuwa na maeneo mawili muhimu. Ya kwanza ni landside, ambayo hii ni kwa abiria yoyote ama mtu yoyote ambayo bado hajakaguliwa. Kwa hiyo hapa kwa kiwanja hiki utaweza kufika. Hii ni ndani ya jengo la abiria, eneo la kwa ajili ya wasafiri ambao wanaondoka, departure. Eneo la abiria ambao watakuwa wanafika, arrival passengers. Jengo pia litakuwa na maeneo ya biashara, maeneo la wa abiria mashuhuri VIP na CIP. Hii ni departure lounge. Haya ndo maeneo ya VIP.
Dodoma itakuwa kama Ulaya tu.
Pia mradi utakuwa na jengo kwa ajili ya rais Presidential Pavilion.
Hapo atakuwa anaelekea Mwanza, maana yeye nje kule zaidi amesema sio kwa sasa hivi.
Ndani ya jengo kutakuwa na kumbi nne, moja ya Rais, Waziri Mkuu, Rais wa Zanzibar, muonekano wa eneo la maegesho ya ndege na sehemu ya kupokelea wageni.
Hii itakuwa hapa hapa Tanzania hii. Hapa. Safi sana.
Hii ndio itakuwa ni barabara ya kuruka na kutua ndege yenye urefu wa mita 3600 na upana wa mita 60 pamoja na taa za kuongozea ndege na mitambo yake. Na uwanja utakuwa unaweza kutumika masaa 24. Asanteni.
Safi sana, safi sana.
Picha hiyo inaonyesha, ni moja ya picha ambazo ziko kwenye mabango, lakini daraja letu linaonekana vizuri, na kule mbele kule ni sehemu ya bahari ya Hindi, na uelekeo wa mishale ya kijani manake ndio mto Pangani unakotokea kumwaga maji kwenye bahari ya Hindi. Upande wa kulia Mkwaja manake unaelekea Bagamoyo, Mkange alafu Bagamoyo. Upande wa kushoto unaelekea Tanga. Kwa mradi wetu wa barabara utaanzia hapa daraja la Pangani, sana sana upande wa kushoto huku upande wa Tanga itakuwa kama mita 300 tu, maana ule mradi unaoanzia Tanga kuja Pangani utakuja mpaka karibia na ile daraja, utaacha kama mita 300. Alafu baada ya hapo ndipo daraja litakuwa na barabara unganishi ya kilomita kama 14, na baada ya hapo tutakuwa na awamu nyingine, maana mradi umegawanywa mara mbili, daraja na vibarabara unganishi ambavyo viko kama kilomita 25, alafu kisha mradi wa barabara utakuwa.